Urusi sasa imebadili gia angani na sasa imebadili mifumo ya ushambuliaji. Kadhalika imekuja na mfumo mwingine wa ushambuliaji wa T-14 Armata Battle Tank ambayo yanaanza kutumika huko Ukraine. Kwa mujibu wa ripoti, mizinga mipya ya Urusi ya T-14 Armata Battle huko nchini Ukraine imeanza kutumika wakati huu, na hii ni baada ya Ukraine kufanya majaribio ya kushambulia katika ikulu ya rais wa Urusi Vladimir Putin. Ripoti hiyo inasema kwamba matanki hayo ya T-14 yana ukubwa usio kifani, lakini pia ni matanki ambayo yanaendeshwa kwa ustadi wa hali ya juu na wafanyakazi wanathibitisha kwamba silaha hizo kwa umbali zinaweza zikafanya mashambulizi katika uwanja wa vita. Hata hivyo, ni silaha ambazo zina uwezo wa kulenga katika maeneo yaliyokusudiwa, na mizinga hiyo ina kasi ya juu katika barabara kuu ya kuanzia kilomita 80 ama maili 50. Kwa sasa Urusi imeanza kutumia vifaru vyake vipya vya vita hivyo vya T-14 Armata kurusha maeneo ya Ukraine, lakini bado hawajashiriki katika operesheni za mashambulizi ya moja kwa moja. Hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la serikali la RIA ambalo limeripoti siku ya Jumanne likinukuu chanzo kilichoeleza kuhusu suala hilo. RIA imesema kuwa mizinga hiyo imewekewa ulinzi wa ziada kwenye ubavu na wafanyakazi wamepitia utaratibu wa mapambano katika viwanja vya mafunzo nchini Ukraine. Tangi la T-14 lina turret isiyo na rubani na wafanyakazi wanadhibiti silaha hiyo kwa ustadi wa hali ya juu. Wafanyakazi wanaweza kudhibiti silaha kwa mbali kutoka katika tanki hilo la kivita lililotengwa karibu na eneo la vita. Mizinga hiyo ina kasi ya juu sana na inaelezwa pia na ujasusi wa jeshi la Uingereza ambao ulieleza kwamba vikosi vya Urusi nchini Ukraine vilisita kukubali awamu ya kwanza ya mizinga ya aina hiyo kutokana na hali yao kuwa mbaya, lakini wakati huu Urusi inaamua sasa kutumia mizinga hiyo. Hata hivyo, wanasema kwamba katika muda ambao imepanga kutumia aina ya mizinga hiyo ni muda ambao sasa Urusi inatarajia kushinda vita huko Ukraine. Lakini pia ilisema kutuma kwa mizinga hiyo ya T-14 kunaweza kuwa uamuzi wa hatari kwa sababu inaweza ikahatarisha maisha ya wengi huko nchini Ukraine. Na moja kuchukuliwa kimsingi kwamba madhumuni hayo ni ya kuweza kuhatarisha amani ya eneo hilo. Uzalishaji wa matanki hayo ni wa makumi, lakini pia inaelezwa pengine makamanda wa Urusi wanaweza wakatumia kiasi cha matanki hayo huko katika uwanja wa vita nchini Ukraine. Miaka 11 katika maendeleo, programu hiyo imekuwa ikikabiliwa na ucheleweshaji, kupunguzwa kwa saizi iliyopangwa ya meli na ripoti za shida za utengenezaji. Kremlin iliamuru uzalishaji wa mizinga ya aina hiyo karibia 2300 ambayo ilizinduliwa kwa mara ya kwanza mwaka 2015 na mwaka 2020, lakini hii inaongezwa zaidi hadi mwaka 2025 kama sehemu ya programu maalum kulingana na ripoti za vyombo vya habari vya Urusi. Hata hivyo, mizinga hii inadaiwa kwamba endapo Uingereza kama ilivyosema kwamba itatumia makombora yenye uranium iliyopunguzwa, ni wazi kupitia mizinga hiyo inaweza ikazuia uranium hiyo, kwa sababu inatajwa kwamba uranium iliyopunguzwa inaweza ikatoboa silaha, lakini kwa kutumia mizinga hii ya T-14, kwa mujibu wa ripoti kutoka katika nchi ya Urusi, ni kwamba uranium haiwezi ikatoboa mizinga hiyo, na hivyo endapo Uingereza itaanza kutumia makombora yenye uranium iliyopunguzwa, ni wazi hata hawatoweza kupambana na makombora hayo ya T-14. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo. Urusi imebadili gia angani, inataka kutumia mbinu nyingine mbadala katika vita vyake huko nchini Ukraine, na hili linajiri baada ya ripoti za Uingereza kwamba wanataka kuleta makombora yenye uranium iliyopunguzwa. Lakini pia wataalamu wa mambo wanasema kwamba pengine ni hasira za Urusi kushambuliwa katika ikulu yao, ingawa shambulizi hilo la Ukraine halikufua dafu. Baadhi ya viongozi wanazishutumu nchi kama Uingereza pamoja na Marekani kwamba zimepanga shambulizi hilo, lakini wakati huu Marekani Inakanusha, hata Uingereza nayo inakanusha. Kadhalika Rais Volodymyr Zelensky naye anakanusha kuhusika kwa ndege hizo mbili za kivita zilizofika hadi katika eneo la ikulu ya Kremlin, ambapo rada za umeme ziliweza kusambaratisha ndege hizo. Mimi ni Adamu Hussein, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel hii.